Sababu ya tatu ndugu zangu ya kupata baraka, birrul walidain wa silatur rahimi, kuwafanyia wema wazee wako wawili na ndugu zako waliobakia, jamaa zako. Hii ndugu zangu ni katika jambo kubwa sana. Wengi ni katika wale ambao tunapopata uwezo tunawatupa ndugu zetu. Allah anasema nini? Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Fahal asaitum, je, mnaonaje? Kwani si jambo tunalolijua kwenu mnatarajia? In tawallaitum, mkiondoka tu hapa mkageuka tu, antufsidu fil ardi, mkapita katika ardhi mkaanza kufanya ufisadi, na zaidi nini, watuqatti'u arhamakum, na mkawachilia mbali mkawatupilia mbali mjomba, shangazi, amo, ameme na bibi na wengineo wote, huna haja nao. Kisa nini? Wewe umejitosheleza, wewe una mke wako, wewe una wanao, wewe una nyumba yako. Ndugu yangu, unajifungia mwenyewe mlango wa baraka, unajifungia mwenyewe mlango wa baraka. Wallahi thumma wallahi, na wajua watu hapa ulimwenguni ambao walikuwa sawa sawa ndugu wawili, kila mmoja akapata mali sawa na mwenziwe, lakini mmoja kafungua milango ya jamaa zake akawapa kile kidogo alichokuwa nacho, wallahi Mwenyezi Mungu kampa bighairi hisab. Na mwingine kafunga mlango kwa jamaa zake akasema kwamba mimi ni mimi tu, Mwenyezi Mungu kamwacha vile vile alivyo. Kisa nini? Kamnyima baraka. Na vile vile waman qata'aha, atakayekata ndugu zake, qata'ahu Allah, Mwenyezi Mungu naye atamkatilia mbali. Ndio unajikuta tunaishi katika majumba, wengine majumba ya ghorofa makubwa makubwa, ndani mna AC, ndani mna TV 3 4 mpaka 5, ana magari mawili matatu, lakini ukimuona kila saa dhiki tu. Vipi? Ah, sina raha. Unauma hata si umu, basi tu. Vipi? Basi tu. Basi nini? Huna baraka wewe. Umetupa jamaa zako. Unajiona unajitosheleza wewe ndugu yangu. Tena ndugu zangu, kutazama ndugu zako, Mtume kasema man sarrahu an yabsuta lahu fi rizqihi, mtu ambaye kwamba anataka Mwenyezi Mungu amkunjulie riziki zake, au yunsalahu fi atharihi falyasul rahimahu. Mtume kasema anayetaka Mwenyezi Mungu amkunjulie riziki zake na awache athari yake duniani, ajitahidi sana kuangalia ndugu zake, kile kidogo ulichokuwa nacho hicho hicho mpe ndugu yako. Wakati mwingine kumjibu mtu jambo zuri ni bora kuliko kwamba kama hata ungempa kitu ukamwambia ndugu yangu, wallahi nimeamka vibaya, lakini kama ningekuwa nayo wewe si wa kukutupa mimi, wewe nimewakula naye pamoja, anaondoka roho yake nyeupe kabisa. Hata ungempa singekuwa na furaha namna ile. Ndugu zangu, hii ni sababu ya tatu.